Here. But I left two sausage then. How come? Hey, no. There is a mouse here. Okay. Fabrice, come here. Come here. Come here. I said, no.
Madam.
Fabrice, come here.
Eh?
I said, come here.
Hey, madam.
I'm serious. Come here. Just two person here, right?
Yes,
Then I left two sausage here. And you are there. And then I took cook my sausage, two sausage, not only that one. Then where is the one there?
Madam, me I swear, wallah, me I swear, I didn't take a sausage. Look, I draw a cross and I do like I didn't take a sausage, please.
No, don't do that. Fabrice. Fabrice, be serious. I say be serious with me, right? Who took the sausage?
No, madam, I'm telling you the truth. I was not aware of it, and I don't know it even. What is this first? I don't know it.
Fabrice, you know that that sausage is for my husband, right? It's for my husband. Who took that sausage? We only two person there. Who took the sausage? That tell me the truth. Tell me.
Madam, me, I'm telling you the truth. Wallahi, I'm telling you the truth. I mean, honest, even God knows me. There must be a mouse here. I didn't.
Fabrice, are you kidding with me?
No, I am not kidding, madam.
Fabrice.
No.
Fabrice, listen. Now I'm serious. No jokes. No words. Just tell me the truth. Who took my sausage? That's only.
Madam, me, I don't know. Trust me. Me, I don't know, madam.
Okay. Okay, listen. I will smell. Okay. Come. Come here. Come here. But you smell like my sausage.
Madam, I didn't take a sausage.
Let me check in your pocket then.
There is nothing in my pocket.
Let me check.
There is nothing, madam.
Then what is this? What is this? What is this?
Stones.
Stones? These are stones? This is my sausage. Fabrice. Fabrice. Fabrice.
No, madam.
Fabrice, no, you know how much I buy it? You know how much I buy it? Please.
Madam, I don't.
Be serious. Come here, come. You know how much I pay it?
I'm sorry.
Huyu mfanyakazi amefanya kosa gani? Mimi sioni kosa alilolifanya. Kuna vitu sisi tunavipuuza kama watu ambao tunatumia wafanyakazi. Wewe unapiga chakula kitamu, alafu wewe unakila we mwenyewe. We hauwezi kumupa na yeye basi awe na raha zake kabisa hivyo hivyo. Mwamba ni lazima na yeye atumie mbinu zingine, alafu na yeye aridhike na chakula ambacho mlikuwa mnachokipiga. Kama wewe unapika chakula, wewe unaamua kutomupa mfanyakazi na yeye akule, basi asikilize hiyo chakula na utamu wa hiyo chakula. Kwa hiyo jamani, wafanyakazi mwe mnawachukua kama watu ambayo wana maana kabisa kwenye jumba lenu, kwa sababu kwa nyumba zenu mfanyakazi anaweza kukufanyia kitu ambacho wewe utajuta miaka na miaka. Sasa hivi huyu mama anakuja kumshambulia alafu anampigia sausage kwa sababu hizi sausage ambazo alizozila, alizila kwa sababu yeye alikuwa na nusa nusa, akajua kabisa hizi sausage mimi sitazila. Manake hivyo inaonekana kwamba ni wale mabosi ambao wanaleta vitu fulani wanaenda kuvikula wao mwenyewe bila kuwapa wanani wafanyakazi. Sasa jamani, tuwe tunafikiri kabisa. Mimi ni mtu mfanyakazi nyumbani, kwa hivyo nasikiliza chakula ni kitamu na nakisikia kama ni nyama wala ni sausage kama hizi. Sasa mnaenda mkazila zote bila kunipa mimi. Mwisho mimi mtasikia kwamba mimi sitakuja kujipa. Sasa lazima mimi nijipe, manake niibe basi. Anakuwa anaiba kwa sababu chanzo ni cha nani? Chanzo ni cha hawa watu kabisa. Jamani, tusije tukalaumu watu kwa namna hii, kwa sababu ukiwa unafanya mambo haya, manake vitendo kama hivi unakuwa unavifanya, unakuwa unafanya vitu vibaya kabisa. Hivyo huyu mfanyakazi kiukweli alifanya kitu kibaya, lakini na huyu mama ambaye ni boss lady wa kwake lazima awe anafikiri kabisa. Wewe hauwezi kufikiri, kusikia utamu wa hicho kitu na kalehe kazuri ambako unakokasikiliza. Sasa kwa hivyo wewe uende hivyo hivyo bila kwenda kunusa kabisa.
Sikuja kumsemea huyu mwamba, lakini mimi nakuwa nakemea kitendo kibaya ambacho watu kama ni mabosi wanajiita mabosi wanafanyia wafanyakazi. Msije mnanunua vitu ambayo muvile nyinyi mwenyewe, manake muvile bila kuwapa wafanyakazi wenu, kwa sababu mfanyakazi anaweza kukufanyia kitu fulani alafu wewe utakijutia maisha yako yote. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama hii ushauri unayoipenda kabisa, bonyeza subscribe, sio subscribe, ni subscribe, alafu utie na alama ya kengele. Kwa hivyo utakuwa unapata vitu vya kwetu pole pole. Asanteni sana, nawapenda sana. Achia na comment ya kwako, ni ya muhimu sana. Ukiachia na comment ya kwako vitatupa nguvu zaidi.